Hey, bwana mambo vipi?
Safi kabisa.
Mambo yanakwenda?
Bomba kabisa.
Naona umekuja kuangalia football ya wanawake.
Ndio.
Hebu tuambie umeonaje huko ndani?
Watoto wanacheza vizuri sana.
Ulikuwa upande gani leo?
Nilikuwa upande wa Tanzania.
Tanzania. Ni Tanzania. Jezi. Tides. Ehe, tuambie leo wameubonda.
Ameubona vizuri sana. Alafu ukiangalia bado watoto wadogo sana. Alafu ukiangalia mchezo ambao wanacheza mpira mzuri sana.
Under 17. Okay, sawa. Ulivyotazama mpira huko ndani, hii inaashiria nini kwenye ligi soka la wanawake?
Kwa kweli ukiangalia soka la wanawake wanajitahidi sana.
Inaonyesha kukua kwa soka la wanawake.
Sana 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 sana. Nazidi kupanda juu kwa sababu ukiangalia tokea walivyoanza mpaka sasa hivi wapo juu sana.
Mwana Yanga umevalia uzi wa Young Africans.
Ndio kama mwana hamna.
Si ungevaa Tanzania?
Unajua nikwambia kitu? Ni mapenzi tu. Kwa sababu unajua hii ni timu kubwa. Ndio maana nimeamua kuvaa jezi ya Yanga.
Okay, sawa. Hujajiokotea hapo labda striker, kiungo nini, ukisema hii tunaweza kupeleka kule Yanga Princess.
Wapo wengi, wapo. Ukiangalia Yanga Princess bado wana slow sana. Kwa hiyo ukiaje kuchukua wawili watatu hapa unapata watu.
Namba ngapi labda leo ulizingatia sana uwanjani?
Kuna namba 14, kuna namba 13.
Kwa majina ndo majina ya kusumbua.
Yananisumbua.
Kuna striker, ni striker ile Winifrida.
Kuna namba 6 yule namba 13 anacheza vizuri sana, alafu ukiangalia yani anakaa sehemu nzuri yenye position nzuri, alafu naona namba 14 yani amenikosha kweli kweli.
Okay, sawa.
Mashindano haya kwa mara ya kwanza yanafanyika nchini Tanzania. Kwa upande wako kama Mtanzania umeyapokeaje na unazungumza kipi?
Nimeyapokea vizuri sana kwa kweli. Wamejitahidi kutuletea watu tu tuangalie mpira, unaona? Mpaka sasa hivi ukiangalia watu wamekuja watu wengi sana.
Ndio. Okay, sawa, tuhame kidogo. Twende kwenu kule. Klabu bingwa.
Huko siseme.
Tusiseme nini?
Yani huko tumejiandaa kweli kweli. Kwa huko tumejiandaa kweli kweli. Kwa sababu tukiangalia bado tuna mechi mbili. Unaona? Tuna mechi na Al Hilal, unaona? Ina maana ile mechi ndio tutaenda kuchukua kila kitu.
Nini mnajiamini hivyo wana Yanga?
Ukiangalia gusa chini inatupa raha.
Al Hilal amechukua kwako, unaenda kwake sasa.
Yule anaenda kutoka kwake. Ukiangalia alipokuja Tanzania, yani kuna mistake kidogo tu ambazo zilitokea,
Au mnajivunia gusa cheli kwa haijawaka?
kwa sababu ukiangalia kipindi wanakuja Al Hilal hapa walikuta tupo kwenye nani sana kidogo kidogo, lakini sasa hivi imeshapanda juu sana. Kwa hiyo gusa achia inalipa.
Kwa hiyo mlivyombonda TP Mazembe nyumbani, hamasa imekuja zaidi.
Yaani vibaya sana. Ukiangalia mechi ambayo itakuja, mimi nakuhakikishia kuna goli 3 kule.
Bwana, nilikuwa napitia kwenye peji ya CAF, Clement Mzize ametoka mchezaji bora wa wiki, lakini pia goli lake limeingia kwenye magoli ya CAF ya wiki. Huenda ikawa hadi unamaliza ya mashindano.
Yaani nakwambia Clement Mzize ni mchezaji mkubwa sana sasa hivi. Kwa sababu ukimwangalia anavyokaa position yake, alafu ukiangalia mchezaji mkubwa sana atakuwa yule. Yaani kwa Tanzania ndio atakuwa Samatta wa pili. Mimi nakwambia
Samatta wa pili. Samatta huyu tunayemjua sisi.
Ukiangalia umbo lake na nani yake itakuwa Samatta wa pili yule.
Clement Mzize amekuja kama saizi hataki matani kabisa.
Yaani sana ukiangalia kwanza na yani azidi kumwombea, tuzidi kumwombea tu. Kwa sababu ni kijana mdogo bado anapambana, atafika sehemu mbali sana.
Swali langu, matumaini yapo ya kufuzu robo finali wana Yanga?
Yapo makubwa sana. Yapo makubwa sana.
Kwa nini?
Tunajivunia na timu yetu ilivyopanda sasa hivi, kusachia inalipa. Kwa sababu na mwalimu kashaingiza mifumo yake, wote sasa hivi wanaelewana. Kuna mtu ambaye ana nani sasa hivi?
Nikwambia Israel Mwenda mbona achezi?
Bado kuna taratibu zinakamilishwa tu, ataingia tu mchezoni.
Taratibu gani hizo?
Kwa hiyo tumsubirie kwanza mwalimu. Tuone kwanza mwalimu atafanyaje. Kwa sababu bado process labda bado haijakaa sawa.
Mnasajili lakini hamtambulishi.
Tutatambulisha tu,
Anasema ndani yake kuna nini?
utaona vijana kuna
Au ndo bado hamjafunguliwa?
wewe subiri. Wewe subiria tu.
Nyie hamna wasiwasi kwamba kwa nini hachezi Israel Mwenda?
Hatuna wasiwasi kwa sababu labda bado hajaingia kwenye mfumo wa kocha. Ina maana wanazidi kumpa muda kidogo, ataingia kwenye nani.
Okay, sawa, shukrani sana.
Haya, asante sana.